Kama kuna eneo nyeti sana katika Ukristo ni eneo la huduma za malaika, huduma za malaika. Na moja ya huduma bora sana na ya msingi hasa kipindi hiki cha mwisho kutoka kwa Mungu ni huduma ya malaika. Tunasema angelic ministration, kuhudumiwa na malaika. Kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 14, juu hapo 13 anazungumzia malaika, alafu chini anatoa ufafanuzi fulani bora sana. Anasema hao, je, hao sio roho watumwao kwa ajili ya kuhudumu kwa hao watakaorithi ufalme? Yaani mtu yeyote ambaye anatazamia kurithi ufalme wa Mungu, Mungu wako ametoa roho ambao wanaitwa ni malaika, kwa jina lingine roho, kwa sababu malaika ni kiumbe pia, ambao kazi yao ni kukuhudumia wewe. Kwa nini hupati huduma za malaika? Kwa nini unahudumiwa lakini bado unakuwa na huzuni? Kwa sababu tu mbili ambazo nitazisema katika somo la leo. Na somo linasema kwa nini malaika wako hawakusaidii, na hata kama wanakusaidia hauenjoy, hauoni ile huduma yao. Sasa kabla sijatoa sababu hizi mbili, niseme kitu fulani hapa. Malaika wa Bwana wanakuhudumiaje? Wanakuhudumiaje? Maana unaweza kukurupuka tu ukaona vitu vya ajabu ukasema ni malaika wa Bwana. Ili ujue malaika wa Bwana wanahudumiaje hao wanaotarajia kurithi ufalme wa Mungu, lazima usome Zaburi 103 mstari wa 20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Aha, hii ni siri ya msingi sana kwamba malaika wa Bwana walio hodari wanatenda neno la Mungu, wanalisikiliza neno la Mungu. Kwa mtu aliyejaa neno la Mungu akaamini anahudumiwa na malaika ambao wanakuja kwako kwa maumbile ya watu, hata kama akigeuka kuwa mnyama, hata akigeuka kuwa chochote kile, maana malaika wana uwezo wa kutokea katika namna yoyote ile. Wanajua neno lolote litakalotoka kwenye kinywa chake ni neno ambalo linakidhi viwango vya malaika wa Bwana kuligeuza au kutenda kazi. Kwa malaika wanafanyaje kazi? Malaika wanalifanyia kazi neno la Mungu. Kwa hiyo watu wenye tabia ya kulitamka neno la Mungu, kutamka ahadi za Mungu, kutamka kanuni za Mungu, unamfanya sasa malaika wa kitengo hicho ambacho umetamka kuingia kazini na kutengeneza mazingira hilo jambo lilotamka lipate kuwa. Ndio maana nasema Isaya 55:11 kwamba yeye analituma neno lake, kama sio 11 mpaka 12, analituma neno lake na haitarudi bure, lazima itekeleze kile ambacho kimekusudia. Linatekelezaje? Wako malaika ambao umepewa bure kwa ajili ya kutekeleza kila neno la Mungu utakalojitamkia. Leo katika Bible study dakika chache zilizopita nilikuwa na tafakari fungu la Isaya 30 mstari wa 23. Anasema Bwana atanyunyiza mvua kwenye mbegu yako, nawe utaipanda katika nchi. Alafu anasema nayo itastawi na kuzaa sana. Alafu anasema na ng'ombe wako watapata malisho katika mahali papana. Sasa hilo neno la Bwana, unasema Bwana nashukuru, mbegu ya mtaji huu ninaipanda, nawe ninaona ukimwagilia, nayo ninaiona ikistawi sana, ikistawi sana. Malaika wanaleta ustawi, malaika wataimwagilia. Kama ni mtaji, kama ni mbegu ya ndoa, ndoa imeanza, ndoa ndogo, kama ni mbegu ya neno la Mungu, weka kichwani, inastawi. Sasa basi niseme nini? Niseme hivi, ziko sababu nyingi kwa nini hatupati huduma ya kimalaika, na hata kama unaipata bado unabaki kuwa na hofu na wasiwasi na hujui kama ni Mungu ndio anatenda kazi.
Na ndio maana nimekufundisha kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia, lazima ujifunze kutofautisha mambo haya mawili. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa matendo ya Mungu. Kitu cha pili kinaitwa njia za Mungu. Njia za Mungu si matendo ya Mungu, Kutoka 33. Njia za Mungu ni namna Mungu anavyofanya kazi. Matendo ya Mungu ni matokeo ya Mungu anavyofanya kazi. Waisraeli walikuwa wanayajua matendo ya Mungu, lakini Musa alikuwa anazijua njia za Mungu. Ukijua njia za Mungu, maana yake utajua operations, utendaji kazi wa malaika, na utajua jinsi ya kuinvoke au kuiita huduma ya kimalaika kwenye maisha yako. Sasa ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea tunakoswa kuenjoy na kuifurahia huduma hii nzuri ya malaika wa Bwana. Sababu moja ya kwanza, sababu moja ni upofu, upofu au ukosefu wa maarifa. Biblia inasema watu wangu, 4:6 Hosea, wanaangamizwa. Sio kwamba wanaangamia, wanaangamizwa. Sababu watu wa Mungu hawawezi kuangamia. Mwisho wa siku Mungu atawaokoa. Wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Ukosefu wa maarifa kwa lugha nyingine tunaita ni giza au ni upofu, ni kutokuelewa. Sasa unaweza ukawa unawezeshwa kupumua na Mungu, lakini kwa sababu hujamjua huyo Mungu unafikiri ni kitu cha kawaida. Upofu unaingiaje hapa kwenye suala la huduma za malaika? Ili unielewe vizuri ya kwamba upofu unaingiaje hapa, sikiliza, ni kitu kizuri kitakubariki sana. Lazima ujue kumtofautisha kati ya Ayubu na mtu anaitwa Elisha. Elisha na Ayubu. Elisha alikuwa na maarifa ya kutosha juu ya utendaji kazi wa malaika kama alivyokuwa Yakobo. Lakini Ayubu yawezekana kwa sababu ni mmoja ya watu wa zamani sana, kwa sababu wanasema kitabu cha Ayubu ndio kitabu cha kwanza kuandikwa, alikuwa anamcha Mungu sana. Alikuwa yawezekana hajui kama kuna huduma ya malaika. Kwa nini? Sikiliza maneno ya Mungu kuhusu Elisha, alafu kuhusu neno la Mungu kuhusu Ayubu, alafu nitakwambia nini cha kujifunza. Wafalme wa Pili 6:15 mpaka 17 anasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tutafanyaje? Akamjibu huyo Elisha sana, mjibu mtumishi wake anaitwa Gehazi, akamjibu, usiogope, usiogope. Akasema, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi ufumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi wa magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Elisha alikuwa anaona majeshi ya malaika wamemzunguka na magari ya moto. Gehazi alikuwa haoni. Kwa nini nasema mtofautisha mcha Mungu Elisha na mcha Mungu anaitwa nani? Mcha Mungu anaitwa Elia. Anaitwa Ayubu. Soma kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuwamcha Bwana bure? Wewe umemzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia na mali yake umeongeza katika nchi. Sasa nende hapo kwenye wewe umemzingira na ukigo pande zote. Kuzingira na ukigo maana yake ni kuzungukwa na Mungu. Sasa kitabu cha Zaburi 34:7, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwalinda. Ayubu alikuwa amezungukwa yeye, mali zake, watoto wake. Elisha alikuwa amezungukwa na majeshi ya malaika, lakini Elisha anayaona na anajua Jinsi Mungu alivyomzunguka. Gehazi mfanyakazi wa Elisha hakujua kama wamezungukwa. Biblia inasema shetani ndiyo anayesema kwamba huyu Ayubu amezungukwa na ukigo, amezungukwa na fensi ya kimungu, amezungukwa na uwepo wa malaika ambao ana tabia ya kuwazunguka wanaomcha Mungu. Ayubu, Biblia haisemi kama alikuwa anajua. Yeye alikuwa anajua tu kumcha Mungu. Na ndio maana gap, knowledge gap inaitwa the dark side, au ni sehemu ya giza ya ufahamu wako, ndio shetani huwa anaanzia hapo kujaribu. Ndio maana alienda moja kwa moja kuataki vile vitu ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na Ayubu, lakini wenda pamoja na uchamungu wake hakuwa anajua sana kuhusu jinsi Mungu alivyomzunguka. Kumbuka Musa anasema nijulishe njia zako e Mungu. Kumbuka Waisraeli wao wanasema kwamba wao wanayajua matendo ya Mungu na si njia za Mungu. Kwa kuna level ya ufahamu ambayo wenda huyu Ayubu alikuwa hajaufikia, na ndio maana Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa watoto wake, wenda wakatenda dhambi kule wakapata mabaya, alikuwa na hofu wenda wakafa, wenda wakaungua kwenye kumbi zao za birthday na sherehe zao. Sasa lakini shetani anaona wamezungukwa, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hii ilikuwa ni gap, gap, gap. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo unaweza usifaidike na huduma za kimalaika au ukafaidika lakini usijue, kwa utakosa ile enjoyment, ile raha ya kuona malaika wanakufanyia kazi, ni upofu, ni upofu, upofu wa kutouona ulimwengu wako wa kiroho. Ulimwengu wako wa kiroho wa kicha Mungu huoni mambo yako ya Mungu, wewe unayafanya kwa macho ya nyama, yani wewe unafanya kibinadamu, yani kama anavyoumia huyu mwanadamu asiyemcha Mungu, na unaumia. Huoni malaika, huamini kama wapo, lakini wapo wanakulinda. Kwa hii inakusababisha usienjoy ile huduma la malaika. Na wakati mwingine unaweza ukapata kukosa favor ndogo ndogo za kimalaika ambazo wakipewa kama unapewa rushwa, kwa sababu huzitambui na huzijali na uone kama ni kitu cha msingi kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo linaweza ikapelekea usifaidike na huduma za kimalaika au usizienjoy hata kama zipo, ni hofu. Ni hofu. Ni hofu. Wacha Mungu wengi wanaogopa majini kuliko kuenjoy malaika wao wanaowazunguka. Na Mungu wetu nasa ni Mungu wa exaggeration, yani Mungu wa kufanya kitu la kuzidi. Sikiliza. Malaika mmoja kwenye kipindi cha mfalme Senakeribu aliye wakati wa Elisha alipohitaji kuvamia jeshi la wacha Mungu, malaika mmoja alishuka akaenda kaua majeshi kufumba na kufumbua zaidi ya 185,000 ya watu wa Syria chini ya mfalme Senakeribu wa Waashuru. Kwa unaona capacity, uwezo wa malaika wa kufanya kazi kufumba na kufumbua. Na kwa sababu walikuwa ni watu wa adui, walikuwa ni wanaongozwa na majini. Yesu anasema, alimwambia Petro alipomkata mtu kasikio, akamwambia Petro, achana haya mambo ya kukata watu masikio. Mimi Yesu ninaweza nikaita legioni moja, I mean, legioni 12 ya malaika. Legioni katika jeshi la Kirumi, legioni inawakilisha vikosi elfu, yani kikosi kimoja, legioni moja ina wanajeshi 6,000. Kwa Yesu alipomwambia mimi ninaweza nikaita legioni 12 ya malaika, maana yake chukua 12 zidisha mara 6 utapata ni mara 6,000 utapata 72,000, kitu kama hicho. Sasa malaika mmoja mwenye uwezo wa kuteketeza wanajeshi wenye nguvu wanaoongozwa na mapepo 160,000 na 185,000. Haya, Yesu anasema anaweza akakuitia wewe malaika 72,000.
Kwa utagundua wenye uwezo wa kuua watu mabilioni mara bilioni bilioni karibu 300, wakati watu wenyewe wako milioni 8 tu. Kwa hapo namaanisha pia ni majini ambayo yuko nyuma ya hao watu ambao wanakupinga na kuletea taabu kwenye maisha yako. Sasa hii kitu itakuwa ikuingia kwenye akili ili sasa Mungu muenjoy vizuri. Kwa nini? Hofu inakusababisha utoke kupigana vita katika ulimwengu wa roho, umtangulie Mungu kuingia katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana kale kajamaa ka Petro kakachukua kisu kamkate masikio, mkate shingo le bwana na masikio, kakabatisha sikio, ndio leo alifanikiwa kufaulu kulipata. Vita vya kimwili, alikimbia ulimwengu wa roho, kwa sababu wakati wa kuomba alilala. Wakati angeomba angeona jinsi pambano lile halikuwa la kukatana masikio, lilikuwa ni au mashingo, lilikuwa ni kumkata shetani nguvu zake moja kwa moja kwa watu wanaomwamini Mungu, kama matokeo ya ushindi mkubwa ambao Yesu aliushinda. Ndio maana Biblia inasema Wakolosai, akaushangilia, akaishangilia ule ushindi alipouona katika msalaba ule. Sasa basi, kwa nini hofu kuwa ni sehemu ambayo itakukosesha huduma za kimalaika au itakufanya usienjoy hata kama unazipata ukaendelea kuwa na wasiwasi? Sababu kubwa ni hiki ambacho walikuwa nacho wacha Mungu wengi wa siku za mwisho. Sababu hofu, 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 kitabu cha Isaya 8:12 na 13 anasema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na yeye awe hofu yenu na awe utisho wenu. Yaani hapa anamaanisha haupaswi kuwa na hofu katika kiwango kile kile na yule ambaye hamwamini Mungu. Haupaswi kutishwa na vitu ambavyo vinawatisha wasiomwamini Mungu na watu wadau tu ambao wenyewe wanajiishia tu. Ni makosa umtakasi Mungu. Kumtakasa Mungu ni kuishi katika level za kutishwa na Mungu peke yake. Kumtakasa Mungu ni kuishi katika level za kumhofu Bwana peke yake. Ni level ya juu sana ya kiroho ambayo lazima tuombe Mungu atufikishe huku. Sasa mfano, watu wa Mungu wakiwa wamejawa Roho Mtakatifu, wakiwa na nguvu zote, walikutanika kwenye nyumba ya Mariamu mama yake Yohana Marko, wakiomba Mungu atende muujiza wa kumtoa Petro gerezani. Kwa sababu waliomba sawasawa na neno, na malaika wa Bwana wanatii God's command, maneno ya Mungu, wakashuka malaika akaenda akamfungua kule alikuwa amefungwa Petro, akashikwa mkono akaletwa. Kijakazi mmoja akaja akamuona, akawaambia, jamani, ametoka, Bwana ametenda, amejibu maombi yetu. Wakasema huyo sio Petro, huyo ni malaika wake au ni kama mzimu wake. Wakati Petro ameletwa na malaika, watu wao wanaona ni mizimu na mizuka na magosti. Yesu aliposimama, kuna maana jina lingine la Yesu aitwa Mikaeli, the archangel, mkuu wa malaika wote, mkuu wao waga ni Yesu. Sio kama ni malaika mkuu, ni mkuu wa mamalaika wote, maana yake ndo creator of angels, muumbaji wa malaika. Alipotokea baharini, wakasema yani mizimu, tunaona mizimu, mizimu, majini yale. Huyu ni jini. Yesu akamwambia msiogope, ni mimi Bwana wenu. Mbona mnaona shaka hiyo wadau? Kwa nini? Kwa sababu upeo wao wa kumuona malaika, licha ya kuwa na uzoefu mzuri wa Mungu, lakini kwenye huduma za malaika kwenye maisha yao zilikuwa hazipo. Hofu zao zinaona malaika ni majini, malaika ni watu wa ajabu ajabu. Hauoni ile nguvu ya malaika. Wako watu ambao Mungu aliwapa neema ya kuenjoy na kufurahi huduma za malaika. Miongoni mwao ni mtu anaitwa Yakobo. Yakobo, japo naye hofu iliwahi kumshika, akajikuta Baada ya kumwambia sikuachii malaika wangu mpaka unibariki, akapigana naye usiku mpaka alipogundua ni malaika wa Bwana, ni Bwana mwenyewe ameshuka kwa njia ya malaika. Lakini kuna fungu moja huwa nalipenda sana, kitabu cha Mwanzo 32. Huyu jamaa nataka hiki ndio nimalize nacho, alafu hiki kiwe cha kwako, hiki kitakujenga sana. Mwanzo 32, Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye, wakakutana naye, wakakutana naye. Yakobo akashika njia yake kutoka kwa Laban. Anasema akiwa anatembea kule njiani akakutana na malaika wa Mungu. Sasa sijui walikuwa wanapita kwenye mishemishe zao za kimalaika, Bwana anajua. Kama walijipitisha tu akimwambia huko nakoenda ni pagumu, lakini huko tutakusaidia, Bwana asifiwe. Lakini akakutana na malaika. 2, naye Yakobo alipowaona, hakuwa malaika mmoja, ni malaika wa kutosha. Alipowaona hapo njiani, wakati anatembea tembea zake anakwenda kule kukutana ndugu yake yule anaitwa Esau, alisema hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaim. Alipowaona malaika hakuwakimbia kusema haya ni majini, hawa ni maadui, watu wanataka kunitesa. Yakobo akasema hili ni jeshi la Mungu. Na tumesoma 103:20 Zaburi kwamba malaika ni mashujaa, watu hodari wanaotii neno la Mungu. Ninakuombea kwa Mungu akusaidie utambue huduma ya malaika kwenye maisha yako. Waite malaika ofisini kwako, waite malaika kwenye miradi yako, waite malaika unapotembea safarini kwenye basi. Huwezi kujua, inawezekana kuna mtu amepanda humo na majini anataka kuwatoa kafara wote mliomo mle, ili malaika wako wazime kila kitu. Unaweza ukanufaika na huduma, lakini hukui kiroho kama hautajua malaika ndio amehusika. Utaona ni watu. Malaika wana uwezo wa kuvaa umbile la kibinadamu wakakutokea kama watu wa kawaida, hata kama watu unawafahamu, alafu ukanufaika na huduma yake. Je, unasema na mimi natamani kuwa mnufaikaji wa huduma bora ya kimalaika kwenye maisha yangu. Mungu, naomba unipe hekima na maarifa ya kina nipate kuenjoy huduma hizi za malaika wa Bwana. Au unasema Mungu nisaidie, uniepushe na hofu za ajabu ajabu zote ambazo si hofu za Mungu. Niepushe na vitisho ambavyo ni vitisho tu vya kijini, vya kimizimu, vya kiushirikina, lakini sio vitisho vya utisho wa utisho wote, utisho wa Mungu, ili uweze kutembea katika njia za Mungu, katika njia za Mungu. Unajua watu wenye hekima wanatafuta kujua njia za Mungu, maana kwenye mapito ya Mungu ndipo ambapo kuna huduma pia za malaika. Bwana akupitishe kwenye hizo njia. Bwana akulinde na malaika wake. Mwisho niseme Zaburi 34:7, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwalinda, naye atakuagizia malaika. 91 Zaburi, wakulinde katika njia zako zote. Ninakutamkia na kukuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akulinde kupitia malaika wake, wakuongoze katika mapito yako, wageuze kila laana ziweze kuwa baraka kwenye maisha yako. Baba, ninakushukuru na nakushukuru sana kwa somo hili. Bado mimi binafsi naendelea kulitafakari, sijalimaliza. Kuna vitu bado naona napungukiwa, lakini kwa sababu mtoto wako amesikia japo huu mwangwi au uchache wa masomo ya namna hii, Mungu ninaomba tangu sasa muondolee hofu, mpe kujiamini katika Kristo Yesu, mpe kuona nguvu na baraka za malaika tangu sasa. Yale majini yanayoleta magonjwa, masumbufu, ugomvi, chuki, kuchukiana, kwa uwepo wa malaika wake katika maisha yake, kwa kuzungukwa na jeshi la malaika, mpe hali ya kukuona wewe na ukuu wako. Muondolee hofu zote ambazo wana hofu watu wasiomcha Mungu. Muondolee vitisho vyote ambavyo wanatishwa watu wasiomcha Mungu. Ache aanze kuona tu ukuu wako umemzunguka wewe, Baba na Mwana na Roho mmeweka kambi ndani yake. Acha tu Mungu aanze kuona malaika wamemtangulia popote anapopita, mbele, nyuma, kushoto, kulia. Hatafakari ukuu wako tu na adui na kazi zake kake aone ni vitu vilivyoshindwa, wala sivipe nafasi yoyote kwenye fahamu zake, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki mpendwa. Mungu.